Mambo ni moto kweli kweli bwana. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, milango umzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na freshi, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa kuletea habari nzito kweli kweli, na hii ni habari ambayo itaenda kuhusisha watu wawili. Itaenda kumzungumzia hapa Harmonize na pia vile vile nitaenda kumgusia na Diamondplatnumz kutoka lebo hili ya WCB. Bwana, kuna jambo zito kweli kweli ambalo Harmonize amelifanya kuonyesha wazi kwamba yeye na Diamondplatnumz ni bifu lao lipo nje kabisa, na kuonyesha wazi kwamba hahitaji chochote kinachohusu kutoka upande ule wa pili ambao kutoka ule upande wa Diamondplatnumz. Bwana, kisha kote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni jambo gani ambalo Harmonize ameweza kulifanya siku hii ya leo na maneno gani ambayo ameweza kuongea kuhusu lebo hile ya WCB. Na pia vile vile hakikisha unabonyeza nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, kwa sababu hiyo itakufanya karibu na channel yetu na upate habari zote za hapo town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina naitwa El Chapo, let's go to the update. Hii habari bwana inaonyesha wazi kwamba Harmonize hataki shobo ama hataki mahusiano yoyote ya ukaribu kati yake yeye pamoja na ile lebo nzima ya WCB. Hii ni ishara mojawapo ya kuonyesha wazi kwamba yeye anaweza kujitegemea yeye kama yeye, na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba yeye hataki msaada wowote kutoka upande ule wa WCB. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, pindi tu Harmonize alipoingia katika lebo ile ya WCB, kipindi kile alikuwa na mwanamuziki bora kwelikweli, na pia vile vile alipata kila kitu ambacho anakitaka kutoka kwa kakake huyu ambaye ni Diamondplatnumz. Lakini tunaona wazi kwamba baada ya kitu kuendelea na kugomvi kutokea kati yao, tuko na wazi kwamba Harmonize ameweza kuanzisha lebo yake na pia vile vile ameweza kujitegemea yeye kama yeye, ila kuna chanzo ambacho kimetokea mpaka Diamondplatnumz na Harmonize wakaanza kutengana. Hivyo basi kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Harmonize aling'ang'anizwa kuingia katika shirika ama kuingia katika uongozi ule wa kishetani ambao ni Freemason, na pia vile vile watu wengine wanasema kwamba baada ya mapenzi kuna ugomvi wa mapenzi kati ya mke wa Diamondplatnumz ambaye alikuwa ni Zari the Boss Lady pamoja na Harmonize. Basi kuna vitu, uvumi ni mwingi kweli kweli kuhusu chanzo cha ugomvi ule wa Harmonize na Diamondplatnumz mpaka ukapelekea kuhama na kutengana kwa watu wawili. Hivyo nikumbushe mpenzi mtazamaji kwamba kwa sasa hivi watu hao wawili hawaelewani, na kitu ambacho kinafanya wasielewane ni kuhusu huu mziki wao wa Bongo Flava na kujifanya wote wapo juu kweli kweli kuliko mtu mwingine. Hivyo basi moja kati ya kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya siku hii ya leo ni kuonesha wazi kwamba yeye amejitegemea yeye kama yeye, na pia vile vile ameweza kufuta tattoo ambayo aliichora kwenye mkono wake wa kulia, ikionyesha wazi kwamba yeye kipindi hicho anamkubali sana Diamondplatnumz, na ndiye Diamondplatnumz alikuwa role model wake mpaka akamsababisha yeye kuingia katika mziki. Lakini pia tunaona wazi kwamba alichora tattoo ya Magufuli katika mguu wake wa kulia, na pia vile vile alichora tattoo ya Diamondplatnumz. Hivyo basi katika mwili wa Harmonize kuna tattoo mbili kubwa kwelikweli katika mwili wake. Kuna tattoo ya Magufuli ambayo alichora juzi juzi tu hapa baada ya msiba wa Magufuli, na pia vile vile kuna tattoo ya kama role model wake ama kaka yake ama mzazi au mlezi wa mziki wa Harmonize katika game hili la Bongo Flava. Alichora hapo tattoo kwenye mkono wa kulia, alimchora Diamondplatnumz. Ukiangalia kwa makini utaweza kugundua kabisa kuna picha ya Diamondplatnumz kwenye huo mkono wa kulia. Angalia kwa makini utaweza kuona hiyo picha. Sasa kuna kitu ambacho leo hii ameweza kukifanya kuonyesha wazi kwamba hataki tena na yupo mbali kabisa na Diamondplatnumz na lebo hili nzima ya WCB. Hivyo basi siku hii ya leo ameenda yupo huko nchini Marekani katika hiyo tour yake ya Harmonize World Tour, na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba yeye ameweza kukutana na watu mbalimbali, na pia vile vile ameweza kuongeza tattoo nyingine katika mwili wake. Lakini kitu ambacho kimetokea bwana ni kuonyesha wazi kwamba baada ya kuongeza tattoo kwenye mwili wake ameweza kufuta tattoo ya Diamondplatnumz katika mkono wake ule wa kulia. Basi hilo ni jambo ambalo watu wengi wameshangaa kuna Harmonize anaweza vipi kufuta tattoo ya mtu ambaye alikuwa akimpenda kweli kweli na ndiye mtu ambaye amemsaidia kutoka katika nafasi moja kwenda nafasi nyingine katika level hii ya muziki. Hivyo basi watu ni wengi sana ambao wametoa maoni yao kuhusu swala hili la Diamondplatnumz kufutwa picha yake ama kufutwa tattoo yake katika mkono wa Harmonize. Kuna huyu hapa anafanyika jina la Norbert Msemo anasema kwamba Harmonize sio sahihi kwa mtu ambaye alikusaidia kufuta kitu ambacho kinafanya wewe ujisikia faraja. Pia kuna mwingine huyu hapa anafanyika jina la Makulata Daudi anasema kwamba Harmonize, sidhani kama uko sahihi kufuta picha ya Diamondplatnumz katika mwili wako, kwa sababu yeye ndiye aliyekusaidia mpaka hivi leo unajulikana na watu wote duniani. Hivyo basi koni nyingi sana upande huu wa Instagram zikionyesha wazi kwamba watu wengi wanamlaumu Harmonize kutokana na kitendo ambacho ameweza kukifanya kufuta picha ya Harmonize, kufuta picha ya Sole, kufuta picha ya Diamondplatnumz ama kufuta tattoo ile ya Diamondplatnumz katika mkono wake wa kulia. Hivyo basi ukiwa kama mdau na wewe pia hakikisha unatoa comment yako kuhusu swala hili. Wewe kwa upande wako unaonaje, ni sahihi kwa kitendo ambacho amekifanya Harmonize ama sio sahihi? Pia vile vile hakikisha una like, una share na subscribe na nyekundu hapo ndio kwa subscribe. Sasa tukiendelea na habari bwana, nikukumbushe mpenzi mtazamaji kwa sasa hivi kwamba Harmonize yupo katika nchi ile ya Marekani, pia vile vile anajiandaa kufanya show yake kubwa kweli kweli katika mji ule wa Phoenix ambao ameweza kuwa kama mtu ambaye anawakilisha vizuri katika Tanzania, anawakilisha vizuri Tanzania yetu katika level ya mziki wa hapa nyumbani. Hivyo basi watu ni wengi sana ambao wanampa hongera kweli kweli Harmonize kuhusu swala lile la kufanya tour yake katika mji huo wa Marekani, katika miji tofauti tofauti ya hapa Marekani. Lakini tunaona wazi kwamba kuna watu wengine wamemisi kuona kolabo kubwa kati yake yeye pamoja na wasanii wa hapa Marekani kama kina Drake, kama wakina Wizkid, kama wakina Justin Bieber, kama kina Drake, kama kina Chris Brown. Basi watu ni wengi ambao wanatoa maoni yao kuhusu hii kwamba basi apinde ataporudi Tanzania basi aweze kufanya kitu ambacho amekifanya kweli kikubwa kweli kweli, kuona kwamba kuna ngoma kati yake yeye pamoja na watu wengine wa huko Marekani kama kina Justin Bieber, kama na hao watu wote ambao nimekutajia kutoka nchi hiyo ya Marekani. Basi watu ni wengi ambao wanasubiri kuona swala hilo likitimia katika upande ule wa Harmonize na katika upande ule wa Ibraah TZ ama upande mzima wa Konde Gang Music Worldwide, wanasubiri kuona collab kubwa kweli kweli kutoka katika nchi hiyo ya Marekani baada ya Harmonize na Ibraah kurudi Tanzania. Basi tusubiri tuone kama collab itakuja ama haitaweza kuja, lakini katika mimi ninavyoamini kwamba collab lazima itakuwepo kubwa kweli kweli, kwa sababu tunaona wazi kwamba kuna picha nyingi kweli kweli akipiga Harmonize na watu tofauti tofauti katika mitandao hiyo ya kijamii. Pia tunaona wazi kwamba amepiga picha na kina Wizkid, amepiga picha na kina Cardi B, kina Beyonce, amepiga picha na kina Justin Bieber, Drake na watu wengi kweli mashuhuri katika nchi hiyo ya Marekani. Hivyo basi tusubiri collab kubwa ambayo itatoka kati ya Harmonize pamoja na hao wasanii wa nchi hiyo ya Marekani. Hivyo basi ukiwa mdau, hakikisha unatoa comment yako swala hili, pia vile vile hakikisha like na share na usisahau bonyeza nyekundu hapo kwa subscribe. Mimi langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace. Bye bye.